Mbunge wa viti maalum mkoa wa Shinyanga Lucy Mayenga leo bungeni akichangia alikuwa na ujumbe huu kwa Halima Mdee baada ya Halima Mdee kumkosoa Rais Magufuli na serikali ya awamu ya tano.
Mheshimiwa Naibu Spika, hizi siasa wakati mwingine huwa zinatufanya kama vile tunakuwa kama tuna hamaki hamaki, alafu baadaye tunarudi kwenye mstari. Lakini nilikuwa naomba tu kumwambia ndugu yangu Mheshimiwa Halima Mdee kwamba moja kati ya mambo ambayo licha ya kwamba serikali ya awamu ya tano ilikuwa anaelezea kwamba sio mambo yote yalikuwa perfect, mambo mengine yalikuwa na dosari, mimi nakubaliana naye, lakini nataka nimwambie kubwa zaidi ambalo hatakiwi kulisahau kwamba perfect kuliko yote ni wao kuendelea kuwepo hapa bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba
Kama kuna mtu hajaelewa hapo ni kwamba Lucy Mayenga anamtumia ujumbe wa Halima Mdee kwamba unavyokosoa serikali ya awamu ya tano, kumbuka kuwa serikali ya awamu ya tano ndio iliyokuleta hapa. Kama sio serikali ya awamu ya tano, wewe usingekuwa mbunge. Na sio Lucy Mayenga kwa kwanza kusema tu hili. Kuna wabunge kibao ushamwambiaga Halima Mdee sana sana na akina Bulaya wale ambao ndio walikuwa wanakosoa sana serikali. Waambia nyie vyama vyenu hata haviwatambui, afu mnatukosoa tena sisi. Vipi? Sisi hapa mpo hapo kwa ajili ya huruma yetu, afu mnatukosoa tena. Kwa ndo kama hivyo. Na kwa siku hizi inaonekana kama amepoa poa kidogo. Maana akina Halima Mdee alivyoingia bungeni mara ile ya kwanza ile kipindi cha mwanzo mwanzoni kile, kama alikuwa na moto fulani hivi, wanakosoa kama alikuwa wanakosoa kipindi kile ambacho ni wabunge wa kawaida wa Chadema. Lakini baada ya kupigwa pigwa spana spana kidogo, unaona sasa hivi kama wamepoa kidogo hapo kihivi, kama ni kushauri wanashauri labda kiustaarabu ile kwa upole upole, tofauti na ile ya wale wale walivyokuja baada ya kupigwa pigwa spana sana hao wabunge wa CCM ambao wanawakumbusha kwamba hao nao wakosoa ndio wanaokulisha hapa, kama sio wao usingekuwepo hapa. Eh bana, usisahau kusubscribe na kucomment kwa hapo chini kuhusu video tunazokuletea hapa na habari.